Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu pendwa zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Leo tumeletea makala ambazo zinahusu pete ya mwenye kito chekundu. Watu wengi nawaona wanavaa pete yenye kito chekundu, lakini kuna wengi wanakosea kidole cha kuvaa pete hii, lakini wengine wanakwenda kwa wataalamu wanawaelekeza. Wapo wataalamu wenye kujua, lakini wapo wataalamu yeye anakuelekeza tu, lakini hana elimu ya pete kuvaa kidole gani. Sasa tega sikio sana ndugu yangu mtazamaji, ili uweze kupata kujua pete yenye kito chekundu ni pete ambayo inavaliwa kwenye kidole cha shahada, mkono wa kulia, ama kidole cha katikati. Kidole cha shahada ni kidole cha uongozi, ufalme, sawa, na kidole cha katikati ni kidole cha usawa. Mtu ambaye anapenda usawa, haki, mtu ambaye ana ile huruma, usaidizi, mtu ambaye hapendi uonevu, ni mtu ambaye anavaa pete hii yenye kito chekundu kwenye kidole cha katikati. Na mwingine unamkuta amevaa pete kwenye kidole cha pete ambayo ni pete ya kidole cha ndoa. Kidole cha ndoa ni kidole chenye mvuto, yaani masuala ya mahusiano, mvuto huu. Lakini pete yenye kito chekundu huwezi kuvaa kwenye kidole hicho, unakuwa unapoteza mwelekeo na menendo na nguvu ya pete kama ni pete iliyosomewa. Na kama sio pete iliyosomewa umevaa kimapambo, sawa, unaweza kuvaa kidole chochote kile. Umeona huyu aliyovaa kidole cha katikati, ina maana amevaa kidole chenye usawa, ni kidole chenye usawa. Lakini pia kuna mwingine amevaa pete hii kwenye kidole kidogo. Kidole kidogo ni kidole ambacho kinaashiria amani, lakini asilimia kubwa watu wanakivaa kama dharura. Lakini huyu aliyovaa kwenye kidole cha pete hapa kidogo amekosea. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji wa chaneli yangu pendwa zaidi, kama ni mtu ambaye hajaelewa basi anitafute kwenye namba hii inshallah biidhnillah.